العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ثانيا، jambo la pili. Thaniyan, jambo la pili. Tulisoma katika darasa iliyopita kuhusiana na sujudi sahwi kwamba ina sababu zake. Tukaona sababu ya mwanzo ni aziada, mtu anapozidisha katika sala anawajibika kuleta sujudi sahwi. Tukaeleza kama tulivyoona katika yaliyotangulia. Leo tunaingia thania, ni jambo la pili, an-naqs, kinyume chake, naqsul arkan. Sasa nukta ya mwanzo katika kupunguza ni kupunguza nguzo, yani mtu akaacha moja katika nguzo za sala, mtu akaacha moja katika nguzo za sala. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, idha naqasa almusalli ruknan min salatihi, atakapopunguza mwenye kusali nguzo katika sala yake, kuna nguzo akaipunguza, hakuileta katika sala, hukumu yake ikoje? Kuna tafsiri. Fa in kana takbirata al-ihram, fa in kana takbirata al-ihram, ikiwa nguzo hiyo aliyoiacha na kuipunguza ni takbira ya kuhirimia, fala salata lahu, mtu huyu hana sala. Kwa hiyo mtu ambaye atakayeikosa, sio kupitwa, mtu ambaye atakayeikosa takbiratul ihram hana sala. Na katika namna ya kuikosa, alla tanaqida takbiratul ihram, isifungike, yani utaratibu alioleta ikawa haihisabiki kama ile takbira ya kuhirimia. Kama mfano mtu kuleta kwa neno lisilokuwa takbira, akaingia katika sala akasema Allahu ajal, Allahu a'zam, au akasema maneno mengine, au mtu akaileta katika hali ya kutosimama, mtu akaileta takbira katika hali ya kutosimama, kama wengi wale ambao wenye kukimbilia sala waliomkuta imamu yupo katika rukuu, ikawa wanaingia katika sala hali ya kuwa amerukuu, sala zao ni batil, kwa sababu as-salata la tanaqid, sala inakuwa haijafungika. Anasema fa in kana takbirata al-ihram, ikiwa ni takbira kuhirimia, fala salata lahu, hana sala, mtu huyo haisabiki kuwa na sala. Sawaun tarakaha amdan, sawa sawa ameiacha hiyo takbira katika hali ya maksudi, am sahwan, au katika hali ya kusahau, lianna salatahu lam tanaqid, kwa kuwa sala yake haijafungika. Ili ibada ifungike, kuna baadhi ya vitu lazima vichungwe katika uanzaji wa ibada hiyo. Kwa hiyo kuna iniqadi sala, kwamba hapa mtu anahesabika sasa yupo katika sala, na mwingine inawezekana akawa na sala lakini haisabiki kwamba ameingia katika sala. Kwa hiyo kule kuingia katika sala, katika msingi wa sheria tunasema iniqadu sala, kufungika sala. Sawa na nguzo kuachwa kwake katika hali ya mtu kusahau, katika hali ya mtu kutojua, katika hali ya mtu kukusudia, sala ni batil. Yani hukumu ya sala inakuwa ni batil katika hali yoyote, midamu imeachwa nguzo, sala ni batil, haijalishi kwamba mtu huyo ni jahi au mtu huyo sahi au mtu huyo amid amekusudia. Kwa hiyo katika takbira, katika nguzo za sala itapoachwa takbira kuhirimia kwa namna ambayo haikufungika, mtu akawa ameileta katika sura ambayo haikuifunga ile sala yake, sala hiyo ni batil. Kwa hiyo kinachofanyika chote hakina faida. Wa in kana ghaira takbirati al-ihram, lakini ikiwa sio takbiratul ihram, fa in tarakahu mutaammidan batalat salatuhu, ikiwa atakiacha kwa maksudi, ikiwa ataiacha hiyo nguzo kwa maksudi, mutaammidan ay qasidan, hali yakuwa ni mwenye kukusudia, anajua kusoma suratul Fatiha ni wajib, hakusoma, anajua kurukuu ni wajib, hakurukuu, akaacha kwa maksudi, Batalat salatuhu, sala yake imefanyaje? Imebatilika. Wazi. Tuna hali mbili hizo sala zinakuwa ni batil. Hali ya mwanzo inapoachwa takbiratul ihram au isipofungika katika sura yoyote, sala inakuwa ni batil kwa sababu haijafungika. Hali ya pili, atapoiacha mtu nguzo katika nguzo za sala mutaammidan, kwa maksudi, sala yake ni batil. Halafu nakuja ufafanuzi. Wa in tarakahu sahwan, na kama ataiacha katika hali ya kusahau, kaacha rukuu au kaacha sujudu au kaacha suratul Fatiha au kaacha kuitadili katika hali ya kusahau. Kuna maelezo yepi? Anasema fa in wasala ila mawdhi'ihi min ar-rak'ati athaniya, ikiwa atafikia katika sehemu yake ile ile katika rakaa ya pili. Mfano, unasali ukaacha rukuu, umeweza kuswali, umesoma inna atainaka, ulipomaliza ukajua kama upo kwenye itidali, ukafanyaje? Ukasujudu, si ndio? Kwa hiyo hapa umeacha kitu gani? Umeacha rukuu, si ndio? Sasa unaenda unasali, ukaja kufikia katika sehemu ya kisimamo, unakwenda katika rukuu sasa, si ndio? Rukuu ya mwanzo umeiacha, umefikia katika sehemu upo katika kisimamo, unakwenda katika rukuu. Ndio anasema fa in wasala ila mawdhi'ihi, ay al-mawdhi'ihi al-matruk, sehemu ambayo aloisahau aloiacha, min ar-rak'ati thaniya, kisha ingia katika rakaa ya pili, alghat ar-rak'ata allati tarakahu minha, alghat ile rukuu, ile rakaa yake ile, alghat itaivunja, itaiharibu arrak'ati allati tarakahu minha, ile rakaa ambayo ameacha katika rakaa hiyo, ikiwa atafikia katika sehemu ya hicho alichokiacha ndani ya rakaa ya pili au ndani ya rakaa ya mbele, unaweza kusema rakaa ya mbele yake, alghati raka, basi hii rakaa ya mwanzo hii itaivunja. Ilgha maana yake ni kitu kutoizingatia, haitoizingatia ile rakaa ambayo ameacha ndani yake kile ile nguzo. Waqamat, na itasimama hii rakaa ya pili, allati taliha, ambayo yenye kufata, maqamaha, sehemu ya ile rakaa ya mwanzo. Unaelewa bado, si ndio? Mtu amesahau rukuu katika rakaa ya mwanzo, si ndio? Akaporomoka akasujudu, akaleta sijda mbili, akaleta sujudi mbili zile, sijda ya mwanzo akakaa kikao cha mapumziko kile baina sijda mbili, akaenda sijda ya pili, akaja juu, akakumbuka kwamba mimi sikukaa sikurukuu, si ndio? Kisha karibia sehemu ya kurukuu, huyu hatorudi chini akaileta rukuu ile ya mwanzo aliyoiacha, au hatoibatilisha hii rakaa yake ya sasa anayoianza kwa kuleta ile rukuu aliyoiacha, bali ile raka ya mwanzo yani ataitoa katika hisabu. Kwa hiyo atakuwa sasa hivi uko katika raka ya mwanzo, kwa sababu ile raka ya mwanzo haisabiki kwa kuwa imekosekana nini? Nguzo. Bwana mfahamu? Imeeleweka? Naam. Waqamat allati taliha maqamaha, na itasimama ile ambayo yenye kufuata, maana ile ambayo yupo sasa sehemu yake. Hiyo ni hali ya mwanzo, manake kisha kiuka ile sehemu, kisha leta vitendo vingi ndani ya sala. Wa illam yasil ila mawdhi'ihi, na ikiwa hakufikia katika sehemu yake, min arrak'ati thania, katika raka ya pili, yani ndo kwanza anaanza katika raka ya pili, hakufikia katika sehemu ya kile alichokiacha katika raka ya mwanzo. Anasema wajaba alayhi ayauda ila rukni almatruk, itawajibika juu yake kuirejea ile nguzo achwa, nguzo iliyoachwa ile, fayati bihi, ataileta nguzo ile, wa bima ba'dahu, na kwa kile kenye kuja baada yake. Ataileta nguzo ile na kile kilichokuja baada yake. Kwa hiyo kwa mfano alikaa yani alisujudu sijda ya mwanzo, alafu akaja kuinuka juu tena, hakufikia katika sijda ya pili, si ndio? Kwa maelezo ya shekhe, anarudi Anarudi pale, manake anakaa kikao baina sijda mbili, analeta sijda ya pili, alafu ananyanyuka. Kama mfano katika rukuu ndo kwanza anakwenda ile, hajafika katika rakaa ya pili. Kwa hiyo pale atarudi kwenye rukuu, kwa maelezo ya Sheikh, atarudi kwenye rukuu, ataileta rukuu, alafu ataleta tena sijda aitidal, atakuja kwenye sijda ya mwanzo, kwenye sijda ya pili, hata kama kishavifanya, kwa kuwa sala inaenda kwa utaratibu. Wajaba alayhi an yauda ila ar-rukn al-matruk fayati bihi, ataileta hiyo nguzo iliyoachwa, wa bima ba'dahu, na kwa kile kinachofuata baada yake. Wa fi kilta alhalaini, na katika hali zote hizo mbili, yajibu alayhi an yasjuda lisahwi ba'da salam, itawajibika yeye kusujudu sahwi baada ya nini? Baada ya kutoa salam. Mfano, bilmithali yattadhihu almaqal. Mithalu dhalika shakhsun nasiya sajdata athaniya, shakhsun nasiya as-sajdata athaniya, mtu amesahau sijda ya pili, min ar-rak'ati al-ula, rakaa ya mwanzo, sijda ya pili katika rakaa ya mwanzo. Fadhakara dhalika, akakumbuka hilo, wa huwa jalisun baina as-sajdatayn fi ar-rak'ati athaniya, amekumbuka hilo hali ya kuwa amekaa baina ya sijda mbili katika rakaa ngapi? Katika rakaa ya pili. Sijda mbili zile zipo. Kwa hiyo amekaa pale akakumbuka, mimi sikukaa, manake kama hakusujudu sijda ya pili manake hakukaa pia kile kikao cha baina sijda mbili. Unaelewa? Ikiwa hakusujudu sijda ya pili manake pia kile kikao hakukaa. Akakumbuka, basi anasema fatulgha arrak'atu alula, itatupwa, itavunjwa, itafanywa ilgha, haitohesabiwa ile rakaa ya mwanzo. Wataqumu thaniyatu maqamaha, na itasimama hii rakaa ya pili sehemu yake. Kwa maana hiyo, kama yupo baina ya sijida mbili, kama yupo baina, naam, kikao baina sijida mbili, atasujudu, atasimama. Itakuwa hii ni rakaa ngapi? Ya kwanza. Itakuwa ni rakaa ya mwanzo, atakuja juu. Anasema fayatabiruha arrak'ata alula, kwa hiyo ataizingatia ni rakaa ya mwanzo. Wayukmilu alaiha salatahu, na ataikamilishia sala yake. Wayusallim, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wayusallim, kisha atasjudu sijda sahwi na atatoa salamu. Anasema mfano mtu amesahau sijda ya pili katika rakaa ya mwanzo, akakumbuka hilo hali ya kuwa amekaa baina ya sijda mbili katika rakaa ya pili. Fatulgha arrak'a, ilgha ni kutohesabika kitu, kutozingatiwa. Kwa hiyo itapuuzwa ile rakaa ya mwanzo. Wataqumu thaniyatu maqamaha, yani hapo usianze kurejea tena kwamba utaanza kujichanganya. Sawa. Kwa hiyo wewe ile rakaa ya mwanzo kwa kuwa umeacha nguzo ifute, usiingize hesabuni. Sawa. Wataqumu thaniyatu maqamaha, na itasimama rakaa ya pili sehemu ya ile ya mwanzo. Fayatabiruha arrak'ata alula, kwa yeye ataizingatia kwamba ile rakaa ya mwanzo. Wayukmilu alaiha salatahu, na ataikamilishia sala yake. Wayusallim, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wayusallim, kisha atasjudu sijda ya kusahau na atatoa salamu. Wazi? Tuko sawa jamani? Haya, mithalun akhar, mfano mwingine. Shakhsun nasiya sajdata athaniya waljulusa qablaha min arrak'ati alula, mtu amesahau sijda ya pili, mtu amesahau sijda ya pili na kukaa kabla yake katika raka ya mwanzo. Yani kukaa kabla yake maana yake nini? Kikao baina ya sijida mbili. Yani uwe makini katika kile kinachozungumzwa, wewe vuta picha tu. Kikao baina ya sijida mbili, akakaa akasahau sijida ya pili na kukaa kabla yake kutoka katika raka ya mwanzo. Fadhakara dhalika ba'da an qama min ar-ruku'i fi ar-rak'ati athaniya, akalikumbuka hilo baada ya kuwa amenyanyuka kutoka katika rukuu Ya rakaa ya pili, yani kisha sali rakaa ya pili ile, kisha soma suratul Fatiha, kisha soma sura nyingine, kisha rukuu. Sasa anakuja hapa kwenye i'tidali, anakumbuka ile rakaa ya mwanzo sikukaa kikao baina ya jilisa mbili, baina tahiyya, baina sijida mbili, wala sikusujudu sijida ya pili. Anakumbuka yupo katika rakaa ngapi? Ya pili. Fadhakara dhalika, akalikumbuka hilo, baada an qama min arruku'i, baada ya kusimama kutoka katika rukuu, fi rak'ati thania, katika raka ya pili. Fa innahu yaudu, Sheikh anasema basi huyu anafanyaje? Anarejea. Wayajlisu, na anakaa kitako. Wayasjudu, na anasjudu. Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anarejea na anakaa kitako na anasujudu? Kwa nini? Kwa sababu hakufika ile sehemu ya mwanzo aliyosahau, aliyoiacha. Sawa, kisha ikaribia, lakini hakufika katika ile sehemu ya mwanzo aliyoiacha. Anasema thumma yukmilu salatahu, kisha anaikamilisha sala yake. Kwa maana kama anaikamilisha sala yake, ile raka ya pili hatoianza pale alipoparuka, ataanza wapi mwalimu? Ataanza mwanzo. Yaani pesa akaniuliza ile raka ya pili pale pale, raka ya pili ile ndo imefeli ile, ndio maana akaikatisha. Sheikh Lemo, unanielewa? Eh? ويسلم ثم يسجد للسهو ويسلم. واضح؟ Kwa hiyo tulizoziona ni hali zifuatazo. Hali ya mwanzo tunazungumzia kuzidisha. Maudhui yetu leo tunazungumzia jambo la kuzidisha. Kuzidisha, namna ya mwanzo ni kuacha nguzo, kupunguza. Naam, hali ya mwanzo kuacha nguzo. Sawa, ikiwa mtu ameacha nguzo, ikiwa nguzo iliyoachwa ni takbiratul ihram kwa namna ambayo haikufungika, sala yake ni batil, iwe anajua iwe hajui, iwe kwa sahau au kwa makusudi, sala yake ni batil. Hili limekaa pembeni. Akazungumza sura ya pili, ikiwa ameacha nini? Nguzo. Hapa kuna maelezo. Ikiwa nguzo hiyo sio sijda ya kusahau, yani sio takbiratul ihram, ikiwa atafika katika sehemu ya ile nguzo aliyoiacha kwenye rakaa ya pili, basi hapa rakaa ya mwanzo ile itavunjwa na atajihesabu kwamba yuko rakaa ile ya pili ile hatoizingatia kwamba ni ya pili, atahesabu ni ya mwanzo, na ile ya mwanzo itaporomoka. Na ikiwa hakufika katika sehemu ile iliyoachwa katika rakaa ya pili, basi pale pale atarudi katika ile sehemu aliyoiacha na ataikamilisha, kisha ataingia katika rakaa ya pili. Na si lazima iwe ya pili, bali inakusudiwa ile ambayo ipo mbele yake. Wazi? Haya, hapo chini kusoma kuna maelezo. Haya maelezo ya chini taaliki ya Sheikh Raslan, na Allahu a'lam, lakini mimi nimesoma ameenda kinyume na Sheikh, lakini usahihi kauli ya Sheikh Al-Fawzani pia ametia nguvu kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika haya aliyoeleza kwamba mtu atailipa rakaa kwa kuacha nguzo katika rakaa ile. Hali ya pili, naqsu alwajibati, kupunguka kwa mambo ya wajibu. Ile mwanzo ilikuwa ni ruknu, nguzo. Na nguzo kaida yake ni hii, taarifu yake ni jambo ambalo kuachwa kwake kunabatilika kwa sala au kwa rakaa. Sawa, iwe kwa maksudi au kwa kutojua, au mtu kwa kuwa mjinga au kwa kusahau. Naqsul wajibat. Idha taraka almusalli wajiban min wajibati as-salah mutaammidan batalat salatu au batalat salatu, ikiwa ataacha mwenye kusali wajibu katika wajibati za sala kwa maksudi, sala yake inabatilika. Hii haina shaka ndani yake. Wa in kana nasiyan, na ikiwa amesahau, Wa dhakarahu qabla an yufarika mahallahu, na akaikumbuka ile wajib kabla ya kutengana na sehemu yake, kabla ya kutengana na ile sehemu yake, yani kabla kuiacha ile nguzo ile wajib kwenda katika tendo jingine. Mina salati, katika sala, ata bihi, atakifanya kile kitu. Ata bihi yani ata bilwajib almansiyu anhu, ataleta ule wajibu ambao ameusahau. Wala shay'a alayhi, wala hakuna chochote juu yake. Tukisema hakuna chochote juu yake maana yake haleti nini? Sijatisa. Sawa? Mtu amesali akakiacha, akaacha jambo la wajibu kabla ya kufika katika sehemu nyingine akaikumbuka ile wajibu, akarudi pale pale haraka. Sawa? Basi mtu huyu ataileta wala hatosujudu sijati. Qala wa in dhakarahu ba'da mufaraqati mahallihi, na ikiwa ataikumbuka baada ya kutengana na sehemu yake, kabla an yasila ila ar-rukni alladhi yalihi, kabla ya kufika katika nguzo anayoifuata, kabla ya kufika katika nguzo inayofuata, rajaa fa ata bihi, hapa atarejea na ataileta hii wajib. Thumma yukmilu salatahu, kisha atakamilisha sala yake, wa yusallim, na kutoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, kisha atasjudu sijati sahwi na atatoa salamu. Ni hali mbili tofauti, hali mbili tofauti. Kuna mtu alikuwa kishasahau kwamba kuna wajibu juu yake wa kufanya kitu, mfano kaa tahiyatu, hajainuka pale akakumbuka pale pale, yani kabla an yufarika mahalla, ndio hiyo, hakuinuka pale, maana hakuzidisha kitu, lakini alikuwa kishasahau. Na kuna mwingine keshafanya jitihada ya kuinuka, lakini hakufika katika ile nguzo iliyofuata mbele. Kwa maana mfano kama anainuka kwa kwenda juu katika raka ya tatu, hajafika katika kule kusimama moja kwa moja, lakini sio kama amebaki amekaa kitako, yani tayari kishafanya jitihada ya kuinuka. Imeeleweka? Ha? Haya, anasema wa in dhakarahu ba'da wusulihi ar-rukn alladhi yalihi, wa in dhakarahu, na ikiwa ataikumbuka baada wusulihi, baada ya kufika kwake, ar-rukna, kwenye ile nguzo, alladhi yalihi, yani kiukamilifu kishafika katika nguzo inayofuata, saqata. Madha yasqutu? Saqata alwajib, alwajib almansiyu almatruk, utakuwa ushaanguka ule wajibu wake. Fala yarji'u ilayhi, hatairejea. Fala yarji'u ilayhi, hatarejea. Na hii ni moja kati ya tofauti baina ya ar-ruknu wal-wajib katika sala, sababu baadhi ya watu zinawasumbua ruknu na wajib. Ruknu manake lazima uilete au uivunje rakaa iliyotangulia, lakini wajib kuna wakati na kwa tena basi yujbaru bisujudi saa, inaja kujalizwa na nisiyati saa. Wa in dhakarahu ba'da wusulihi ar-rukn alladhi yalihi, na ikiwa ataikumbuka baada kufika kwake kwenye nguzo ambayo inafuata, sakata madha? Sakata alwajib, ule wajibu unaanguka. Fala yarji'u ilayhi, kwa hiyo hatairejea. Fayastamiru fi salatihi, basi ataendelea katika sala yake. Wayasjudu lisahwi qabla, wayasjudu lisahwi qabla an yusallima, na hapa tasjudu sijati sahwi kabla ya kutoa salamu, atasujudu sijati sahwi kabla ya kutoa salamu. Mithalu dhalika, mfano wa hili, mfano shakhsun rafa'a min as-sujudi ath-thani fi ar-rak'ati ath-thaniya liyaquma ila ath-thalitha nasiyan التشهد الأول فذكر قبل أن ينهض، فذكر قبل أن ينهض، فإنه يستقر جالسا فيتشهد ثم يكمل صلاته ولا شيء عليه. Mtu amenyanyuka Kutoka katika sijda ya pili, katika rakaa ya pili, min as-sujudi thani, kutoka katika sijda ya pili, fi rak'ati thaniya, katika rakaa ngapi? Ya pili, liyaquma, ili apate kusimama, ila thalitha, kwenda katika rakaa ya tatu, kwenda katika rakaa ya tatu, lakini nasia ni tashahuda, hali ya kuwa ni mwenye kusahau ile attahiyatu al-awwal ya mwanzo. Kwa hiyo yeye katoka kwenye sijida ya pili, lengo lake anakuja juu moja kwa moja, au pale anakaa jilsatul istiraha, halafu anakuja moja kwa moja. Fadhakara qabla an yanhadha, akakumbuka kabla ya kunyanyuka. Akili yake ilikuwa inaenda wapi? Juu, lakini akakumbuka kabla ya kunyanyuka. Kwa hiyo hata mtu ambaye yupo nje ya sala hajui kama amekosea. Mtu ambaye anamtazama akiswali anajua hajakosea, labda alikuwa anajiweka sawa tu, au ndo amekaa jilsatul istiraha. Anasema fa innahu yastaqiru, basi huyu atatulizana jalisan, katika hali ya kukaa kitako, fayatashahadu, na ataleta attahiyatu, thumma yukmilu salatahu, kisha atakamilisha sala yake, wala shay'a alayhi, hakuna seti sawa juu yake, hakuna chochote juu yake, kwa kuwa hakuzidisha kitu, hakuzidisha kitu, yani hakuzidisha tendo lisilohusika katika sala wakati ule, hakuzidisha kitu. Kwa hiyo tunamwambia sala yake kama kawaida endelee nayo. Wa in dhakara ba'da an nahadha, na ikiwa atakumbuka baada ya kuwa tayari keshanyanyuka, baada ya kuwa tayari keshanyanyuka, kabla an yastatimma qa'ima, kabla ya kusimama timilifu, kabla ya kusimama timilifu. Hebu mwalimu wa physics tuoneshe kidogo hii ya pili inakuwaje? Mtu ametoka katika sujudi ya pili anakuja juu, akawa kishasimama, lakini hajasimama kiukamilifu.
Kumbuka.
Mpaka hapo. Sawa jamani, ayastatimma qaima, yani mtu kusimama sawa sawa, tayari kishafunga mikono anaanza kusoma. Sawa. Ikiwa katika hali hii rajaa, anarejea. Kwa nini anarejea? Kwa sababu hajafika kwenye ile nguzo anayoiendea. Anarejea kwa sababu hajafika kwenye ile nguzo anayoiendea, ndio sababu ya kurejea. Fajalasa, kakaa kitako, watashahada, na atatoa atahiyatu, atakaa atahiyatu, thumma yukmilu salatahu, kisha atakamilisha sala yake, wayusallim, na atatoa salamu, thumma yasjudu, kisha atasujudu lisahwi. Kwa nini anasujudu sahwi hapa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kazidisha kitu katika sala. Kwa hiyo imamu atakayekumbushwa akarudi chini kabla ya kuiendea ile, yani kuwa ameshasimama sawa, anasujudu sijati sahwi. Akasema lakini mimi niliwahi mapema. Sawa, lakini umezidisha. Wakati gani hatusujudi sijati sahwi? Wakati amekumbuka yeye mwenyewe kabla ya kunyanyuka. Lakini ikiwa keshanyanyuka hajaifika ile nguzo inayofuata, hapa kule kuzidisha kwake anasujudu sijati sahwi. Tumeelewana? Thumma yasjudu lisahwi. Anasema wa in dhakara ba'da an istatamma qa'ima, na ikiwa atakumbuka baada ya kuwa ashasimama timilifu, qa'iman, saqata anhu at-tashahhuda, saqata anhu at-tashahhudu, iwe hivyo, fala yarji'u ilayhi at-tashahhud, la ile dhamma itaanguka kwa tahiyatu, ile tahiyatu ya mwanzo itaanguka kwake, hatarejea. Fayukmilu salatahu, atakamilisha sala yake, Wayasjudu lisahwi qabla an yusallima, na atasjudu kwa kusahau kabla ya kutoa salamu. Kwa hiyo unakuta kuna tofauti ikiwa amewahi akarudi chini kabla ya kusimama sawa, atatoa salamu alafu ndo atasujudu, alafu atatoa salamu nyingine. Na ikiwa amesimama juu kwa kuiacha atahiyatu ya mwanzo, anafanyaje? Anasujudu kabla ya, naelewa sijui, yani hizi kabla salam baada salam ndio zinahitaji umakini hizo. Wa in dhakara ba'da an istatamma qa'ima, na ikiwa atakumbuka baada ya kuwa tayari kishasimama timilifu, sakata anhu tashahudu, itamwangukia ile attahiyat. At-tashahudu bifathi bidhammi ad-dal, fala yarji'u ilayhi, hatairejea. Fayukmilu salatahu, ataikamilisha sala yake. Wayasjudu lisahwi qabla an yusallima, na tasjudu kwa kusahau kabla ya kutoa salamu. Wazi? Imefahamika? Hapa chini kuna maelezo haya lazima niyasome sababu yana faida, baadhi yake nitayasoma.
Nasema tena ya mwanzo naona Sheikh pale alitaja nukta tofauti na Islam alitaja ikiwa mtu ataikumbuka ndio kusahau baada ya kwamba kashatoka katika swala.
La, nimetolea maelezo hivi. Hata ikiwa mtu utauliza ile swali nitavuruga watu. Twendeni kwenye kitabu, twendeni kwenye kitabu. Sio kuvuruga watu. Twendeni kwenye kitabu alafu maelezo naweza kuyasoma. Dalilu dhalika, dalili ya hili ma rawahu al-Bukhari wa ghayruhu an Abdullah ibn Buhaina anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume salla bihim adh-dhuhra, aliwasalisha wao sala ya dhuhuri. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, akasimama katika rakaa mbili za mwanzo. Walam yajlis, na wala hakukaa, yani litashahhudi al-awwal, hakukaa kwa sababu ya attahiyatu ya mwanzo. Faqama an-nasu ma'ahu, watu wakasimama pamoja naye, hatta idha qadha as-salah, mpaka alipoimaliza sala mtume. Wantadhara an-nasu taslima, watu wakawa wanaingojea, wanasubiri salamu yake mtume atoe salamu. Hatma anamkuta mtume kabbara, ametoa takbira, wa huwa jalisun, naye amekaa kitako. Fasajada sajidataini, akasujudu sijda mbili, kabla an yusallima, kabla kutoa salam. Thumma sallama, kisha akatoa salam. Sawa. Kwa hiyo hapa alisujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu. Sawa. Kwa hiyo imamu akiwa kishafika juu, hata msikiti mzima waambie subhanallah, wanawake wanapiga makofi, midamu kishasimama juu, wale wapuze tu. Mzee Machano, mzee Juma, wale msikiti wao awapuze tu, kwa sababu atamvurugia sala yake, midamu kishasimama juu. Lakini akiwahi mapema kabla kusimama kiutimilifu, basi anarudi chini anasali. Na ndio sehemu hizo unakuta watu misikitini kuna jamaa mbili, kuna ikiwa unaweza kutia udhu hivi, unakuta kuna jamaa Allahu Akbar na mwingine Allahu Akbar, kuna wengine anatakia subhanallah huko watu waswali. Wallahi baadhi ya misikiti unakuta hivyo. Kwa hiyo kwa sababu huu utaratibu huu wa tafsiri unakosekana, mtu anajua kwenye attahiyatu ya mwanzo akishamkosoa imam, imam lazima afanyaje? Arudi. La, katika hali fulani imamu harudi tena, ikiwa kishafika katika nguzo ya mbele, hatoiacha ile nguzo ambayo kishaingia kuja kuifuata wajibu. Kwa hiyo akishasimama sawa sawa juu, akishasimama sawa sawa juu, harudi tena chini. Tumeelewana? Haya, Abu Hanifa alikuwa anasema hapo.
Alikuwa anazungumzia maelezo ya mwanzo ambayo alisema Sheikh Raslan.
Sheikh Raslani kama amefanya istidraki Sheikh Ibn Uthaymeen. Sawa, Sheikh Ibn Uthaymeen amesema wa in alima birukni almatruki baada an sallama, mtu kishatoa salamu akajajua kwamba kuna nguzo ameiacha, si ndio? Kilichokuwa kinafahamika wanavyoni ni mtu kuilipa rakaa nzima, sawa.
Yeye anasema kwamba haimlazimu mtu kuilipa rakaa nzima, bali atakileta kile alichokiacha alafu atamalizia. Kwa hiyo kwa mfano mtu katika rakaa moja alisahau sijda sujudi moja, sawa? Sababu Sheikh Raslani kwamba mtu atailipa ile sijda moja halafu atakamilisha nini? Swala. Sawa? Sasa kilichokuwa sahihi kwamba mtu atapokuwa ameacha nguzo katika sala anailipa rakaa nzima, kwa sababu sala ile nguzo inabebwa na ile, yani rakaa inabebwa na zile nguzo ambazo zinatengeza ile sala. Sawa? Kwa hiyo haya maelezo nimeona, lakini kuna maelezo ya Sheikh Fauzan nimekuta yanatia nguvu msimamo wa mwanzo, na hiyo ndio mashuhuri. Yaani mtu mfano kama vile masala ya imamu anapokwenda katika rakaa ya tano alafu akakumbushwa, inawezekana kuna wajibu, kuna nguzo kaacha, kwa hiyo anailipa rakaa nzima. Sawa? Haya, hapo kuna nukta katika hii ya pili hii, kuna maelezo nataka niyasome. Kuna baadhi ya watu maelezo watatizama tu ili yasiwasumbue. Kuna ingine tuende pamoja. Sawa? Aliposema ikiwa atakumbuka baada ya kusimama timilifu, sawa, yuko juu, basi panaanguka kwake yeye ile attahiyatu ya mwanzo, hatoirejea. Fayukmilu salatahu wa yasjudu lisahwi qabla an yusallima. Kwa hiyo ataikamilisha sala yake na atasjudu sijati sahwi kabla ya kutoa salamu. Hapa kuna maelezo. Anasema hadithi hii ametoa Imam Ahmad wa Daraqutni wa Abu Daud wa ghayruhum an al-Mughira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume anasema idha qama al-imamu fi ar-rak'atayn, ataponyanyuka imam katika rakaa mbili, fa in dhakara qabla an yastawiya qa'iman, ikiwa atakumbuka kabla ya kusimama sawa sawa, falyajlis, basi na akae kitako. Wa in istawa qa'iman, na ikiwa tayari kishasimama sawa sawa, fala yajlis, asikae kitako. Wa yasjudu sajdatai sahwi, na asjudu sijda mbili za nini? Za kusahau. Anasema wa hadha yadullu ala anna alladhi yamna'u alqa'ima min al'audati ila at-tashahhud, na hili linajulisha kwamba kile ambacho kinamzuia yule mwenye kusimama kurudi kwenda kwenye ile attahiyatu, inma huwa idha statamma qaima, si vinginevyo ni pale ambapo yeye atapokuwa kishasimama sawa sawa, kishafika juu. Fa idha lam yastatimma qa'iman, basi ikiwa hajasimama bado sawa sawa, fa alayhi aljulusu, ni juu yake kukaa kitako kurudi katika ile attahiyatu. وفيه إبطال القول الوارد في بعض المذاهب, na hapa ndani yake kuna kubatilisha kauli iliyokuja katika moja ya madhehebu. Ipi kauli ipi? Annahu idha kana aqrab ila alqiyam lam yarji. Wao wanasema kwamba atapokuwa huyo mtu yupo karibu na kisimamo hatorejea, kwa maana kama vile alivyosimama akhi, kisha nyanyuka bado tu hajasimama ile sawa. Wanasema kimadhehebu midamu kishafika juu basi afanyeje? Harejei. Na Mtume sallam anasema inistawiya qaima, akiwa tayari kishasimama sawa sawa ndo asirejee. Wao wanasema kwamba akishakaribia ule upande anaouendea basi hapa atafanyaje? Mmeelewa mjelewa? Kwa hiyo mtu anaweza akafika mpaka juu, anaweza akafika mpaka juu, yani ukimtizama unamjua huyu bado hajakaa kitako, yani haipo kwenye kitabu, lakini hajasimama sawa, yani kusimama kwake bado kapinda pinda, bongo umepinda, na kwanza yupo katika zile harakati za kutaka kukamilisha kule kusimama sawa. Wa idha kana aqrab ila alqu'udi qa'ada, na wanasema kwamba akiwa karibu zaidi na kukaa kitako anakaa. Anasema fa inna hadha at-tafsila ma'a kaunihi mimma la asla lahu fi sunna, basi huu uchambuzi pamoja na kuwa kwake hauna asili yote katika sunna, fa huwa mukhalifu lilhadith, huu uchambuzi unapingana na hadithi. Anasema fatashabbath bihi, basi shikamana nayo hiyo hadithi, wa'adha alayhi bin nawajid, na itafune kwa meno yako ya magego, wadaa anka araa ar-rijal, na achana na rai za watu, tena zama hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa.
Umeelewa jamani? Tafsiri yani si sharti kwamba kishakaribia, hakuna haja kukaribia, kashasimama sawa. Hiyo ndio nukta. Ikiwa hajasimama sawa anarudi. Kisha akataja maelezo ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sheikh Al-Albani anasema qultu Sheikh Al-Albani fi silsilati as-sahiha faida qawluhu falamma i'tadala madha wa lam yarji'. Kauli yake katika hadithi, Mtume alipokuwa amesimama sawa sawa, i'tidal, kila kiungo karejea katika sehemu yake, madha akapitisha, akaipitisha ile rakaa, lam yarji, hakurejea tena katika tahiyatu ya kwanza. Anasema fihi isharatun qawiyya ila anna adama ruju'ihi sallallahu alayhi wasallam ila at-tashahhud wa huwa wajibun inma huwa i'tidaluhu qa'iman. Ndani yake kuna ishara yenye nguvu ya kwamba kule kutorejea kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hiyo attahiyat. Attahiyatu ipi? Ya mwanzo ambayo ni wajibu, si ndio? Kwa sababu kimadhhab hasa ya Kishafi attahiyatu ni sunna. Kimadhhab wao wanasema imma wanasema ni sunna, baadhi ya madhhabu kama ni Shafi afwan, lakini baadhi ya madhhabu wanasema kwamba ni sunna. Kwa hiyo hata ukisema baadhi ya maneno tu pale au kumsalia Mtume kwa ufupi tu kwa wao ishatosheleza. Sasa wengi katika maulama wanasema ni wajibu kwa sababu ya hii hadithi pia kwamba Mtume alipoiacha atahiyatu ya mwanzo leta nini? Tisawi. Anasema inma huwa i'tidaluhu sallam qa'iman, sababu kwamba Mtume kule kuitadili kwake sawa katika hali ya kuwa amesimama. Wa mafhumuhu, na mafhumu yake annahu law lam ya'tadil, lau kama Mtume asingekuwa amesimama sawa, raja angerejea. Waqad jaa hadha mansusan alayhi, na ile imekuja kwake katika hali ya nini? Kutajiwa dondoo moja kwa moja. Akaisoma hadithi idha qama al-imamu fi rak'atayn fa in dhakara qabla an yastawiya qa'iman falyajlis wa in istawa qa'iman fala yajlis wa yasjudu sajdatay as-sahwi, na asujudu sijda mbili za kusahau. Anaposimama imamu katika rakaa ya pili, ikiwa atakumbuka kabla ya kusimama sawa akae kitako, na ikiwa atasimama sawa sawa asikae, na asujudu sijda mbili za kusahau. Na hii ni hadithi sahihi. Kisha akasema fama jaa fi ba'd kutub al-fiqh annahu idha qama ila al-qiyam aqrab lam yarji, yalikuja katika vitabu vya fiqh kwamba anapokuwa katika kisimamo amekaribia zaidi, lam yarji, hatorejea. Fa innahu ma'a mukhalifati lilhadithain, hili jambo pamoja na kupingana kwake na hadithi mbili, fala asla lahu fi sunnati albatta, halina asili katika sunna moja kwa moja. Fakun ayuha almuslim min dinika ala bayina, basi kuwa ewe Muislamu katika ubainifu kwenye dini yako. Bila shaka tutakuwa tumeelewana juu ya masala ya pili, an-naqsu, kupunguza, ambapo kuna kupunguzwa katika ruknu na kuna kupunguzwa katika alwajibati au katika arkan na kupunguza katika alwajibati. Naam, tunatosha watu mbele. Yalla masali.